Atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe vijana wa Gen Z wako na ability ya kulobby and they lobby directly. This is the other main reason, and I agree with Mheshimiwa Mulyungi, the main reason nyingine ndio hiyo. Wewe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa, and no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere, and they lobbied heads of state. Kwa hivyo wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Afadhali ile detention without trial because your papers used to be signed, umewekwa ndani. Abduction umewekwa ndani ya Subaru, hujui uko wapi. And then eventually tukapata wengine wameuawa. Yesterday I said in Kaba, Ruto one time aliangalia retired Inspector General Mutyambai, who was with us at this funeral yesterday. Akasema Mutyambai was the most useless Inspector General the world has ever known. And I said, Mutyambai, you are sitting here. He was in Kaba. Mutyambai huyu ako preside of abduction ya watoto. Yule alichukua after Mutyambai ni Koome. Koome had to be forced to resign. Yule sasa anafuatilia huyo anaitwa nani? Kanja. Afadhali Mutyambai haku preside of abductions, hakuua watu. So now the question is, who is the most useless IG? Or shall we say, the most useless person bearing the highest responsibility. Kwa hivyo mambo haya ni vizuri tukikuwa hapa mjue I had to address this issue for Mwingi today. Of course, know what I'm talking about. Born of experience, I was our country's foreign minister twice. Na ambaye amechaguliwa kule wa Djibouti was a foreign minister. Hata yule Madagascar was foreign minister one time na another minister for the economy. Unaona kuna umuhimu tufanye hii kazi haraka ya kuweka tiling. To say kupoteza kwa Raila Odinga, tukubali, ni pigo kwa image ya nchi ya Kenya. We have suffered an image problem because Raila Odinga was more qualified than these others who have been foreign ministers. Now he lost because he lost while he has been a former prime minister. And I agree with Mheshimiwa Gideon. Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye amedhuru sura ya nchi. Hebu angalieni kikundi cha South African Development Team, SADC, kikiongozwa na South Africa, Zimbabwe, Zambia, Botswana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesukuma marafiki zangu kama President Hakainde wa Zambia na ambaye amechaguliwa upande wa Botswana, ni rafiki yangu sana President Duma. Wote walikuwa tayari kumpigia Raila Odinga. Lakini wakati Goma, mji wa Goma uliangushwa ukachukuliwa na M23, na juzi wamechukua mji wa Bukavu, pengine wanaelekea Kisangani, DRC, nchi ambayo nimeifanyia kazi mimi mwenyewe. Askari jeshi wa SADC hasa wa South Africa wengi zaidi ya 50 waliuawa Goma. Tanzania vile vile wakauawa.
Nchi ya Burundi iko katika hali ya wasiwasi. And Burundi is an East African country. Congo itself is an East African country, DRC. Hiyo harufu mbaya ya kuingilia maslahi ya nchi ya DRC, wakati Ruto alianzisha hapa Nairobi River Congo Initiative, ilikuwa inaongozwa na nani? Na aliyekuwa chairman wa IEBC wa DRC and then leaders of M23. That is what has spoiled the party for Raila. Tshisekedi, I know him, ni rafiki ya Raila kwa mfano. Alikuwa na maumivu, maumivu, huyu rais wako anafanya nini? We have even joined East African Community na huyu rais wako anaingilia mambo yetu. This is the truth. Uhuru Kenyatta, who was a facilitator, akatolewa mamlaka ama akatolewa pumzi. He had no time. Remember, we had East African Standby Force. Wakaondolewa so that these people will now move. The 16-member bloc of SADC had issues with the leadership of William Ruto. And this is why he tried to say ati ataitisha kikao maalum Nairobi, nobody came. Mpaka mwishowe akasema, "Okay, let us do joint EAC SADC Dar es Salaam." This is what has caused this terrible loss to the country. Na kupaka Raila matope kwamba amepoteza. That is one reason, one major reason, because that block ya 16 waliposema wataanza kupigia mtu yao wa Madagascar in round 2, kumbukeni Raila alikuwa na 22 votes. Lakini after mtu wa Madagascar wa SADC supported amejiondoa, SADC yote inaenda kusupport Djibouti because they have a problem with William Ruto over the DRC problem. Tuko pamoja? Ni lazima tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Kwa hivyo hatuna furaha, tulikuwa tukitarajia kwamba mambo haya yataenda sawa. Ni lazima Wakenya wapate sasa the real explanation, because Raila Odinga was not a normal minister for foreign affairs. I think this explains the hype. Watu wengine wanataka kujipendekeza, wanaenda huko kumpigia debe, hawajui kwamba wanaopiga kura ni mapresident. You can't even get near them. Why are you going there? Huwezi even get there. Yaani huwezi kufika. Mkiangalia Raila alipatiwa lift na Ruto kwenda kwa Mandela, kwa AIC headquarters. I mean, AU headquarters, kumbi ambayo inajulikana kama Mandela. I have worked in that area, in that space. I was the chairman of the AU Candidatures Committee for 2 terms. And I knew how you get there. You must obtain two-thirds, round 1, round 2. I think they were generous. In fact, at round 4, unless they have amended the rules, what should have happened is the chairman, now president of Angola, should have called off the election. Sema nobody has raised two-thirds majority, and the current chair angeendelea kwa mamlaka until wanaitisha uchaguzi mwingine. But I think the heads decided we must have a leader, wakaendelea na hiyo maneno. Kwa hivyo jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine kwamba akimsukuma Raila basi atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe vijana wa Gen Z wako na ability ya kulobby, and they lobby directly. This is the other main reason, And I agree with Mheshimiwa Mulyungi, the main reason nyingine ndio hiyo. Wewe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa, and no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere, and they lobbied heads of state. Kwa hivyo wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Afadhali ile detention without trial because your papers used to be signed, umewekwa ndani. Abduction, umewekwa ndani ya Subaru, hujui uko wapi. And then eventually tukapata wengine wameuawa. Yesterday I said in Kaba, Ruto one time aliangalia retired Inspector General Mutyambai, who was with us at this funeral yesterday. Akasema Mutyambai was the most useless Inspector General the world has ever known. And I said, "Mutyambai, you are sitting here." He was in Kaba. Mutyambai huyu haku preside over abduction ya watoto. Yule alichukua after Mutyambai ni Koome. Koome had to be forced to resign. Yule sasa anafuatilia huyu anaitwa nani? Kanja. Afadhali Mutyambai haku preside over abductions, hakuua watu. So now the question is, who is the most useless IG? Or shall we say, the most useless person bearing the highest responsibility. Kwa hivyo mambo haya ni vizuri tukikuwa hapa mjue I had to address this issue from Mwingi today. Of course, I will be going everywhere in the country.